Lakini mniruhusu, ninao baadhi ya wale niliogombea nao wako hapa, angalau muwaone sura zao. Niko na kaka yangu Gonga, niko na kaka yangu Ali, na niko na dada yangu hapa. Dada karibu.
CCM oye!
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nilishtuka sana wakati nakuja kuchukua fomu hapa, nilivyokuta jina la Makonda hapa, nikasema hapa sitoboi, kwa sababu huyu mwamba ni mzoefu katika uongozi, au sio? Niseme nisiseme? Leo nimeona kitu cha ajabu sana hapa. Nimeona koo zote, Mangi, ukoo wa Mangi nimeona huko hapa, na wapinzani wamo humu. CCM hoye! Mama Samia hoye! Makonda hoye! Dr. Nchimbi hoye! Nagonga hoye! Na kwenda kumuuza Makonda mtaani tupate kura za kishindo. Chuga kule tutakuja, au sio? Hatujaanza kampeni. Naomba niwaachie maneno haya matatu. Ilani ya chama ni makini, Rais Samia ni makini, Daktari Nchimbi ni makini, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Rose Migiro ni makini, Makonda ni makini. Kwa maana hiyo wataitekeleza ilani makini. Nawashukuruni sana. Maisha hiyo.
Na mimi nawaambia Watanzania wote, wakitaka kufanikiwa wanatakiwa kuwa na mambo matatu. La kwanza ni compulsory, kuwa na Mungu ni lazima. Lakini katika hayo mambo matatu, mmoja wapo ukilipata umetoboa maisha. La kwanza, uzaliwe kaskazini. Ukizaliwa kaskazini mambo yako yafanya nini? Yaani kukwama uamue mwenyewe. Lakini jambo la pili, ukikosa hilo, soma kaskazini. Yaani wewe tafuta shule, tafuta chuo wapi? Yakishindikana hayo mawili, moja la mwisho, oa au olewa kaskazini. Kwa hiyo mimi nilivyoona ili nifanikiwe, nimebahatika mambo yote mawili kuyapata. Nimesoma kaskazini Kilimanjaro pale Moshi, na nimeoa kaskazini hapa Arusha Njiro. Sasa na Mungu akiwepo hapo nashindwa kutoboa. Hapo nashindwa kutoboa. Mwambie jirani yako Makonda nakusalimia. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama, Amiri Jeshi Mkuu na mama mwenye mapenzi makubwa na taifa hili, mtu mzalendo, mnyenyekevu, mcha Mungu, mwenye shauku ya kuona kila Mtanzania anafanikiwa. Arusha tuko na wewe. Umekuwa mwema sana kwetu, na mimi nimeshuhudia upendo wako katika nafasi ulizonipa, namna ambavyo ulitaka wananchi watumikiwe. Hakuna jambo nililolifanya jema bila maelekezo yako. Kama kuna matibabu ya watu walipata bure kwenye mkoa huu, ni maelekezo yako Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama kuna watu walirudishiwa ardhi zao, walipewa haki zao, ni maelekezo yako. Tunapokwenda kwenye uchaguzi huu ambao tarehe 28 unazindua kampeni katika jiji la Dar es Salaam kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, sisi wana Arusha tutakuja kukuunga mkono. Na kwa kipindi chote hiki cha kampeni tunakuombea afya njema, tunakuombea ulinzi wa Mungu uwe pamoja nawe, Mungu akakupe njozi njema, ili taifa letu liendelee kupata maendeleo katika amani, utulivu na mshikamano. La mwisho, usiogope. Unapoingia kwenye chumba chako, mpigie Mungu magoti. Mwambie Mungu, nionyeshe kila ambacho sijawahi kukiona, ili alama zako zikasomeke katika taifa hili lenye makabila ya watu wasiopungua milioni 60. Unapoingia kwenye chumba chako, piga magoti Daktari Samia. Mwambie Mungu, nipe sikio nikaisikie sauti yako, ili niwatendee haki wananchi ulionipa, na siku utakaponiita wakakumbuke kazi za mikono yangu. Ukimaliza hayo maombi, Daktari Samia, toka nje kifua mbele, inua kichwa chako, kwa kuwa Bwana amekuzukia na taifa letu litakuwa na amani.